Waibrania sura ile ya 5 mstari wa 14, Biblia inasema, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Kwa hiyo kizuizi, asante, kizuizi cha Mungu kutenda kwenye maisha ya watu wote pamoja hata na mimi ni akili ya asili inayoweza kutafsiri mambo kwa jinsi ya mwilini, ambayo Paulo kwenye maandiko mengine anasema is carnality, hali ya kuwa mwilini. Kwa maana muujiza na mambo mengine yote ya rohoni ni mambo ya Roho Mtakatifu. Hayo mambo ya Roho Mtakatifu yanapokelewa na Roho kwa jinsi ya rohoni, sio kwa jinsi ya akili. Mara ya kwanza ninaanza kutumika kwa vipawa vya karama za Roho Mtakatifu, nilishangaa kwa sababu hata hapo nilikuwa najiuliza, hawa wanaosema Mungu amesema na mimi, Bwana kanionyesha, wao wana wokovu wa namna gani? Sisi wengine inakuwaje? Lakini nilipoendelea kujifunza neno la Mungu, nikaanza kujifunza namna ya kuacha roho itawale akili ya kawaida. Ndicho anachosema kwenye Waebrania. Akili hiyo hiyo sio mbaya, inapoanza kuzoeshwa kuyatafsiri mambo yaliyotokea rohoni, inaweza ikayatafsiri yakaeleweka. Ndio maana inawezekana katika hali ya mwili wa kawaida hivi ukasikia jambo, lakini likiwa linatokea rohoni, ukaelewa kitu kwenye mwili wako, lakini kikiwa kinatokea rohoni, ukaelewa kitu kwenye akili yako, lakini kikiwa kinatokea rohoni, kwa sababu akili yako ya kawaida hiyo ya mwilini imeshaanza kuzoeshwa kuyaelewa mambo ya rohoni. Kwa jinsi ya rohoni ni rahisi kupokea mambo ya kimuujiza, kwa sababu Biblia imesema mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Yale maandiko hayaleti muujiza wowote, lakini maandiko yale yanafunua kweli ya kimungu kikamilifu mpaka uweza wa Mungu unakuwa dhahiri. Lakini naanza akili ya kawaida. Lakini ukiishia kwenye akili ya kawaida, maandiko yanaweza yakawa kama Nipashe na Mwananchi na Daily News, lakini hayo hayo ukiyaacha yaanze kuingia rohoni mwako, ndipo yanarudi kwenye hiyo hiyo akili yakiwa tayari ni neno la ufunuo linalosababisha nguvu ya Mungu inayotenda mambo tunayoyaita muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ilivyo. Yaani umwili mwili, fikra na akili za kawaida ni sababu za kuzuia muujiza wowote usifanyike kwenye maisha yako. Haijalishi unaombewa na nani, haijalishi umefunga, nimekuonyesha mimi nilifunga, unaweza usipokee kwa sababu akili ya mwilini ni kikwazo. Kikwazo kingine ni kutokuamini. Lakini kabla tujaenda huko, ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu, ngoja kwanza tusiende huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hoja hii sikuieleza sana wakati wa ibada ya kwanza, kwa sababu utakwenda kuyaona mambo haya kwenye mtandao. Ni vizuri nikiweka hivi vizuri hoja hizi ambazo sikuwa nimezisema vizuri ibada ya kwanza. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 9, anasema mstari wa 10, atendaye mambo makuu yasiyotafutikana. Huyu Mungu wetu ni Mungu anayetenda mambo makuu, wonders, mambo ambayo hayawezi kuelezeka kwa akili ya kawaida. Naam, Mambo ya ajabu yasiyohesabika. Angefanya mawili halafu asifanye mengine, tungesema ni Mungu mwenye mipaka. Lakini anafanya mambo makubwa ya ajabu, lakini pia bila hesabu. Anakutendea wewe mwenyewe mmoja mambo milioni kidogo, na anamtendea na mwingine mambo milioni kidogo, yaweza kabisa yasifanane na aliyokutendea wewe. Huyo ndiye Mungu anayetenda mambo yasiyotafutikana tena hayahesabiki. Lakini hebu ona anachosema mstari unaofuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia anachosema mstari unaofuata. Anasemaje? Tazama, yuaenenda karibu nami nisimuone. Huyo Mungu hayuko mbali, yupo karibu na sisi. Angeondoa huo ukimwi kwenye mwili wako ghafla tu, angeondoa hicho kisukari kwenye mwili wako sekunde tu, lakini kwa namna moja au nyingine hatumuoni. Yaani kumuona Mungu kwenye maisha yako unahitaji kitu kinachoitwa imani. Kwa maana tulivyosema, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Bado Yesu naye alikuja kuambia wanafunzi wake, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kwa hiyo yote yanawezekana kwa Mungu, lakini na kwake aaminie yote yanawezekana. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu, kwa mwanadamu anayeamini. Kwa hiyo mwanadamu anayeamini anakuwa sawa na Mungu kwa kigezo cha imani. Ukisha kuwa na imani, kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu kwa imani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu anakaa ndani mwako. Kwa imani hiyo hiyo, huyo Mungu anaanza kufanya mambo akitokea ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo yaliyokuwa yanaitwa yasiyowezekana yanakuwa yanawezekana kwa mikono, kwa maneno ya kinywa chako, kwa macho yako unaona yale ambayo usingeweza kuyaona, kwa mikono yako unatenda mambo ambayo usingeliweza kutenda, kwa midomo yako unasema mambo yanakuwa, kwa sababu anakuwa ni Mungu anatenda kazi kutokea ndani mwako. Lakini sababu kwa nini atende kutokea ndani mwako asitende kwa mwingine ni kwa sababu wewe umechukua kitu kinachoitwa imani. Na imani ni uhakika, ni bayana ya mambo uliyokuwa ukiyatarajia. Wewe badala ya kuyatarajia tu umeyafanya kuwa ni hakika, kana kwamba yameshafanyika tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unapikwa ubabu wa nazi jioni na samaki jioni, na sasa ni saa 3, ninaanza kuisikia harufu ya ubwabwa wa nazi, ninaanza kuisikia harufu ya samaki, naanza kusikia jiko linatokota ta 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 ta, samaki anaiva toka saa 3. Nikiwa mtu wa namna hiyo, hiyo ndio imani. Na lazima jioni ubwabwa utatokea, hata kama utaletwa na malaika. Ndiyo maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuunusa ubwabwa wa nazi saa 3, unaanza kujiandaa kuushughulikia saa 3, na mate yanaanza kudondoka saa 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitapata suti nitakavyokuwa nayo, nitakavyokuwa natembea namna hii. Kwa hiyo unaanza kuonyesha unatembea chumbani kwako, nikiwa nimeivaa ile suti, naiona kabisa nimeivaa, natembea. Haleluya. Nikiwa niko huko nje, suruali imetoboka ndio, lakini naona nimevaa ile suti inayong'aa nzuri, inayopendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati watu wananiangalia kwa namna ya kushangaa, nawaambia mtashangaa jioni ambapo nitakuwa na suti mpya.
Kwa sababu nimeshakuwa na uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yuatenda lakini simuoni. Yeye yupo anaponya ila mimi sioni. Ninavyokuwa sioni nazuia asitende. Na hiyo ndio akili ya mwilini inayozuia muujiza wa mtu ambaye ana ukimwi, ukimwi kuondoka, inayozuia mtu ana kisukari, kisukari kisiondoke, inayozuia mtu huyu hazai, utasa usiondoke. Ni lazima nianze kuwaza kiakili ya kinamna nyingine. Unafikiri ilikuwa rahisi kwa mtu kama Petro aliyewahi kuwa mvuvi kutembea badala ya kuogelea? Yaani Yesu anamwona huyo. Yesu kweli haogelei, anatembea. Na upepo ni kama haupo, anatembea. Petro naye akasema no, kama kweli ni Bwana Yesu. Na kwa sababu mambo ya haya yako orchestrated na Roho Mtakatifu, akaelewa ni lazima nitembee kuweka mfano kwa ajili ya wanaofuata, ya kwamba sisi tutakuwa kama Yesu, maisha yetu yatakuwa ya kimuujiza. Kwa hiyo akatembea juu ya maji, ili na mimi pia nikiamini nitembee juu ya hali ambazo zinawashinda wanadamu, kana kwamba ni Mungu, maana ni mwana wa miungu, ni mmoja wa wakuu. Nina hukumu yanayowaua wanadamu hayawezi kuniua, yanawashinda wanadamu wa kawaida, mimi siyashindwi. Ninatembea juu ya maji kama mwana wa Mungu, na huo ndio wokovu. Hebu sema amina. Wokovu sio masheria mnayoambiwa. Wokovu sio hayo. Oh, sisi tuliookoka wa kanisa hili huwa hatuvai nguo ya hivi, huwa sisi tunavaa vitambaa, sijui sisi huwa hatuvaa, hatupaki lotion, huwa hatuendi saluni. Sawa, sheria zenu, lakini mbona inavyokuja kutembea na uweza ambao Bwana Yesu amesema hamko huko, mpo kwenye masheria yale yalipaswa yaje baadaye. Paulo anasema nani amewaloga? Mmeanza rohoni, mnarudi mwilini. Je, mlipokea roho kwa matendo ya sheria? Miujiza iliyotendeka kwenu itendeka kwa matendo ya sheria? Akiwa na maana mnapaswa kuendelea kwa kanuni za rohoni, na Roho wa Mungu aonekane waziwazi kila siku. Hebu sema amina. Sema tena amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alinipa challenge mchungaji mmoja. Anasema yeye hata kitu kikipotea hana sababu ya kukitafuta sana. Anasema kila mahali malaika wapo. Kwa ananyosha mkono tu hivi na kitu kinakuja mkononi mwake. Kwa sababu anaamini angels are everywhere. Na hayo ndio maisha ya kiroho. Sio unakuwa umeokoka unalialia. Yaani unaishi kama wasioamini. Lazima tuelewe ya kwamba sisi ni watu tunaotembea juu ya maji. Sio wanaokwenda kwa mtumbwi, sio wanaokwenda kwa boti, hata kama itakuwa expensive namna gani. Hayo sio maisha yako. Toka kwenye mtumbwi, tembea juu ya maji. Upepo utavuma ndio, lakini hautakuathiri wewe. Wewe ni mwana wa aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu natembea tena, ameshikana mkono. Yesu anakuwa mshikaji, ameshikana mkono huku mnapiga story. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapiga 5 naye, natembea. Yale mawimbi yasivyomwathiri hayakuathiri na wewe. Ule upepo usivyomwathiri haukuathiri na wewe. Hayo ndio maisha ya aliyeokoka. Mchungaji, unavyoniona hivi, biashara yangu ilikuwa nzuri sana, lakini jirani amekwenda kwa mganga, ameleta hirizi inapumua, inapumua. Mchungaji, wateja wangu wote wameisha. Sasa Mwenye nguvu ni nani? Mchungaji, unavyoona hivi, maana nimeachwa, mume wangu amelogwa. Amelogwa kalogeka. Kwa nini wewe hukumloga zaidi? Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, na Mungu ni baba wa mianga. Na mianga kwa umoja ni nini? Mianga ni mingi, ukiwa mmoja unaitwaje? Sasa wewe ni nani? Kwa hiyo wanga wanakuogopesha wakati wewe ni mwanga. Oh, haleluya! Haleluya! Yaani kwa mchezo tu huo wa maneno, nataka uelewe mchawi si mali kitu na mwanga si mali kitu. When it comes to you, you are better than them. You are more powerful than them. Wewe ni bora kuliko wao na una nguvu kuliko wao. Isaka akaonekana na nguvu kuliko Wafilisti. Unaposoma Wafilisti ni watu wanaotembea na majini, lakini Isaka alikuwa na nguvu kuliko wao. Daniel alikuwa boss kwenye ofisi ambayo shughuli ni kupiga tunguri, shughuli ni kupiga ramli, lakini Daniel alikuwa boss. Mimi naamini ungekuwa ni walokole wale wangeacha kazi, angeandika resignation letter 24 hours. Lakini Daniel alikuwa yeye ndio mkuu wao, na hawakumloga, wana matunguri, yeye ndio boss. Hivi akili inapanuka. Mwambie mafundisho mengine mnapewa manyonge. Mshike mkono mwenzako hapo, mwambie. Yaani unajua mimi nisiwe nataja majina, huwa mke wangu baadaye anakwenda kuniambia unapenda kutaja majina tuna nani. Mimi nilikuwa kwenye dini moja kubwa ya kilokole. Yaani hiyo dini wanapenda kuogopeshana. Anaelewa huyo nani? Rehema Mchagulu ametoka huko. Wanapenda kuogopeshana. Freemason, wachawi, nini. Na hasa kakija kamdada kana miniskirt na mkoba mdogo mdogo, halafu kameweka mchuchumio, halafu kamechelewa ibada, kanapiga ka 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 ka, kanaingia, wote macho yao kwa huyo. Bahati mbaya au ameweka damu kwenye mdomo. Mnaelewa nikisema ameweka damu? Yaani ameweka lipstick nyekundu. Ndio wenyewe maagent hawa. Na akikosea kawa ametinda na nyusi, ndio mchawi mwenyewe. Wanaangalia namna hii, kaingia Freemason. Siku hiyo na ujumbe unabadilika. Kulikuwa na uwepo wa Mungu unaondoka, kuna kuja uwepo wa mapepo, kwa sababu kaja mwenye mapepo, na wenye mapepo wana nguvu kuliko Mungu. Mungu wa watu wale. Wanaaminishana mambo ya wachawi, wanaaminishana mambo ya waganga, mambo ya Freemason zaidi ya nguvu ya Mungu. Nataka wana wa Mungu tuache hayo. Freemason awepo asiwepo, hakuwezi wewe. Mchawi awepo asiwepo, hakuwezi wewe. Hebu sema amina. Nilikuwa na watu wangu hapa siku moja, wakaja wanateta kabisa. Mchungaji, yule mama mwenye maziwa makubwa, yule mama ni mchawi. Kwa naambia, kwa hiyo yani ni hatari, anaharibu ibada. Anaharibu ibada namna gani? Anaharibu ibada namna gani? Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe sana. Anaharibu ibada kwa namna gani? Kwa mfano, kama uwepo wa Mungu unakuja na mchawi anaingia kwenye ulimwengu wa roho, anafanya mambo yake, ana lengo la kufa. Hicho tu. Nisichojua mimi ni kwamba anaweza akafanya mambo yake akatudhuru tunaomjua Mungu. Nasema hivi, mchawi mwambieni aje, au anafanya uchawi wake hapo kanisani, halafu siku mbili atazikwa. Haiwezekani.
Haiwezekani. Wewe usiogope wachawi. Unajua frequency unaotembea nayo ni ya juu mno. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kuna aina fulani redio nyingine ikija kubwa, viredio vidogo vinashindwa kushika mawimbi. Hivi unaelewa? Halafu atashikaje mawimbi mchawi katika uwepo wa transformer kubwa, transistor kubwa? Anashikaje mawimbi? Elewa mtu wa Mungu kwa jina la Yesu. Rababo shakanda na ramayende rikaposa karababo. Elewa, elewa, Mungu wa Danieli ni Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa Yusufu ni Mungu wako. Unafikiri Yusufu anakuwa bosi? Wale wote aliokuwa anawaongoza walikuwa walokole? Hawakuwa na mahirizi, hawakuwa na majini, lakini hawakuongozwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Apostle Maboya anaendesha ule uamsho ulioanzisha kanisa hili linaloitwa Calvary Assemblies of God, alikuwa uwanja wa Mbeya. Unaitwaje ule uwanja ule? Sokoine Stadium. Ulijaa ule uwanja, lakini kati yake alikuwa amekuja mama mmoja mchawi, akaanza kuloga. Wakashangaa tu kuna mtu amejinyea. Akajinyea katikati ya mkutano. Baadaye alikiri, nilikuwa naloga mkutano. Mchungaji anahubiri wala hajui kuna mchawi. Hakuna sababu ya kusema oh, macho yenu, macho yenu. Ndio tuwe na tochi ya kuangalia kila ibada tunaacha, tunaangalia mchawi anafanya nini. No, tutaliachilia neno la Bwana. Hilo neno ni combine harvester. Wasiotakiwa watavunwa na wenyewe, wanatupwa kwenye moto. Wanaotakiwa wanawekwa kwenye ghala. Hebu sema amina. Haleluya. Aliyeko ndani mwetu ni mkuu kuliko aliyeko ndani yao. Walioko upande wetu ni wengi kuliko walioko upande wao. Hebu sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Wangelikuwa na nguvu wangeshaniua mimi, kwa sababu waliologwa tukaja tukawalogoloa ni zaidi ya 1000. Unafikiri walifurahi? Unafikiri walifurahi? Yaani mchawi aliyekuwa ameloga, halafu aliyekuwa amemloga afe hajafa. Unafikiri walifurahi? Lazima watakuwa walienda kuangalia nani kazuia na kuharibu mipango yao. Wakakuta makombora yanachukuliwa huko juu kwa juu. Sema amina. Napenda kweli ile inaitwa